Habari gani mwanafamilia wa Together Online, na wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, tuko hapa na Irene Uwoya.
Yep.
Ya, tuko hapa na Irene Uwoya. Irene Uwoya bwana, inavyoonekana sasa hivi bwana, nanili Aristote kamuacha. Kamuacha kidogo.
Nani hana company tena sasa hivi. Labda tu Aristote mwenyewe ndo.
Alafu watu wanasemaje? Toka Aristote atoke kwa Irene Uwoya, yani posti zake zimetulia sana.
Ya sasa hivi zinakuwa za kinyonge mno, za kinyonge sana. Kwa hiyo zamani kidogo alikuwa anachangamshwa, yeye mwenyewe anafurahia sana, yani yeye mwenyewe sio kwamba hapendi kuwa anasifiwa mara ni nini hivi, anapenda, sema tu ni kwamba mambo yamebadilika kidogo. Aristote labda ameamua kusikilizia kwanza, asiendelee kuwa anamfuatafuata, hii hadi alishakaa sawa kabisa, imekaa pametulia, kila kitu fresh, anarudi kazini kama kawaida.
Anaanza tena.
Aristote sasa kaacha ni kazi yake.
Kweli. Sasa bwana, kitu ambacho amekifanya ni kwamba Irene Uwoya juzi kwanza aliweza kuposti hapa video akiwa anataka kutoa zawadi kwa shabiki yake.
Okay.
Ni amenunua limdoli kubwa alafu anataka kuligawa.
Sawa.
Unaona bwana, lakini vile vile akaja tena akaposti tena video nyingine yuko anakula chakula, lakini watu wanasema kwamba ile video imepoza sana kwa sababu hayupo Aristote.
Sababu Aristote hamna.
Sasa tuangalie kwanza hizo video jamani ambazo Irene Uwoya aliweza kuposti hapo.
Hamna kitu kizuri kama kula pembeni ya bahari.
Na ule ushibe.
Kula ushibe. Wafanye shopping.
Hiyo ya mwisho na ndimo ya mwisho ya shopping ndo maisha.
Eh?
Hiyo ya mwisho shopping.
Shopping.
Awesome. Kula pembeni ya bahari. Unapata fresh air.
Nilikuwa najua ya mambo.
Mm?
Nafikiri mama hajui.
Mm?
65. Kule nataka nitoe zawadi ya Valentine, sijui nimpe nani.
Waulize Insta.
Sema lizuri, sema mimi naogopa midoli, siwezi kama mdoli. Kwa hiyo huyu nikinunua namtoa zawadi sasa sijui nimpe nani.
Waulize Insta utapata company.
Naye anapenda mdoli, yani nimpe zawadi.
Aya, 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 zawadi.
So kama ambavyo tumetoka kuangalia hii hapa ambao anakula chakula akaja akasema asante Mungu kwa ajili ya familia yangu na kunipenda sana, kunilinda na maadui zangu. Amen. Juma Lokole akaja akasema mlo bado haujakamilika, bring back Aristote. Yaani Juma Lokole amekuja.
Atie neno. Kama mlo hujakamilika kwa sababu Aristote hayupo. Kwa kama unataka mambo yanoge basi mrejeshe aanze kuwa anachombeza Aristote, mzee wa vikao. Mzee wa vikao kama mzee wa vikao mwenyewe. Tayari.
Huyu hapa Esma Platnumz akaja akasema nyie Aristote uko wapi bwana? Namtaka Aristote. Namtaka Aristote.
Kuna mashabiki ambao wanamuelewa Aristote.
Irene Uwoya akaja akasema Esma hebu niache. Huyu hapa mwingine akaja akasema Mwijaku anasema eti kuna kiungo chako kinateseka, sijui ni kipi, sababu kila kiungo chako kipo busy muda wote.
Kuna sehemu za usipotumia akili kuna sehemu zako za mwili zitateseka. Kwa hiyo mdada atumia akili. Kula maisha huyo ana enjoy.
Huyu hapa mwingine akaja akasema kwamba anasemaje huyu? Anasemaje? Sauti ya Aristote na mamlaka makubwa sana kwenye video zako, Aisee Irene Uwoya. Yaani hii video hata haijastua, kozi mzee wa vikao hajatia unafiki wake.
Anakula chips kila anasifiwa yani kama hali ya Irene Uwoya. Jamani jamani.
Cheki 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 cheki, anapeleka mdomoni Aristote.
Aristote ni kama hana meno anamung'unya. Kwa ni hapo kidogo nakuwa Inaongeza udambu udambu fulani hivi, yani mwenyewe unakuwa unafurahia kuna mtu ambaye anakusifia nini.
Brother.
Lakini sasa ndio hivyo, asivyo Aristote kidogo kajiweka pembeni kidogo kwa muda, atarudi kazini.
Kwa sababu kwamba hivyo vichipsi mnashiba kweli? Mimi hizo chipsi mpaka unizungushie hizo sahani tatu.
Hivyo of course, yani kwa sisi ambao tunafanya makazi magumu, hizo hazitoshi kabisa kwa kweli. Hata kwa upande wangu inabidi nipige hata za kuzidi, ndio maana kwamba weka za kushiba.
Yeah. Kauli hizo za watu kidogo ambao wanapiga makazi magumu eti.
Weka za kushiba mwanangu, unajua sisi mwanangu, unajua wanaume mwanangu nini eh? Sababu tu ni kwamba tu machips tunapenda, lakini takuweka ya kushiba. Sio za kwamba tunakula tu si nini. Mdada anakula hapa anakula na juice, glasi moja ya juice na ametosha kabisa, mshakula. Kuna watu ambao wanapenda kubalance miili yao sio mikubwa sana kihivyo.
Lakini wauni hatunaga jambo dogo.
Kula sana ndio inatakiwa hivyo.
Kweli. Huyu hapa mwingine akaja akasema kwamba anasemaje huyu? Anasemaje jamani, Aristote yuko wapi jamani? Wanasema kwamba Aristote alivyokuwa chawa mkubwa, usikute yeye ndo anayechukua hiyo video.
Nataka kutoa sauti.
Alafu aseme yeye. Angesema tu Ari au akanyamaza.
Akatulia Aristote hapo, akatulia akaenda kuchukua. Amna hivyo na hivyo na watu wengine. Sasa unajua yani kama vile unajua angejitokeza kwa hapo ingeonekana kama vile yani kwamba hawa watu wamepigiana simu, njoo tuendelee na kazi, achana nao hao. Kwa hiyo inabidi sasa naye avunge kwanza, asikilizie kwanza hali ikae fresh, patulie kabisa. Kwa sababu huwezi jua kama yule nani, yule jamaa, yule main director, si ni manager wa Kuku Sema si ni kama alisema kwamba wameenda mahakamani bestizo, kwa maana yake inaonekana kabisa bado huenda kuna kesi ya chini kwa chini, hatujui kwa sababu hatujapewa kama mrejesho kwamba mna tumeshaifuta imekuwaje.
Best zuri.
Na ushangaa kumbe kesi bado ipo, afu kuonekana tena na wewe bado una Aristote anaenjoy. Kwa sababu yale maneno yake ni kwamba hakuna adui yoyote wa kusimama. Kwa hiyo akisema kwamba hatunahitaji maadui wapya, watajua kwamba bado anaongelea yale yale.
Wanawasema
Kwa hiyo inakuwa lazima utulie kidogo kwanza, wape ujipe time kama kweli wewe uko vizuri kichwani. Lakini kama bado unataka kweli bifu, unarudi tena unaanza kuongea, ni kitu ambacho sio shikaji.
mwingine sasa kwamba imagine Aristote angekuwa hapo, angekuwa anaongeaje? Au hapa kada akasema kwamba sema range. Sasa kwamba angesema komesha komesha Uwoya Aristote, watu tuna enjoy. Mwingine sasa kwamba anasema kwamba mkiwa mahome ni ukoko ya ni miukoko ya ugali, huku Insta mnakula mikuku.
Kwa hiyo ilini kweli unakula ukoko wa ugali? Yaani kwamba umeisha ugali unaanza hayo maisha yashatoka hizo level hizo za hivyo yani. Kuna maisha ambayo wengi wameyapitia na tumeishi nayo mpaka wengine bado tunaishi nayo, lakini unafikia kushafikia tu ukishafanikiwa una kwenye pochi yako kosi laki, laki mbili, huwezi ukawa unakula tena maisha hayo, mambo ya ukoko ni nini, unaacha tu. Japokuwa ushawahi kuyaishi. Hii inaweza kala ukoko wa ugali.
Umeingia sasa kwamba adui ni wewe. Kuna watu hawana mafuvu huko, wanaomba msaada, wese una mahela, badala ya kununua pombe kumwaga baharini, saidia wenye uhitaji. Ya Irene Uwoya.
Okay.
Kwa sababu kwamba Aristote yupo wapi jamani? Kwa sababu kwamba good morning madam. Yule mwingine anasema kwamba chawa wako yuko wapi? Kwa sababu kwamba na kuilinda hiyo kuku mezani umesahau. Kwa sababu kwamba hii baridi jamani na mwingine anasema kwamba mtoto mzuri na mamilioni yake Aristote.
Ana enjoy.
Ana enjoy.
Okay.
Subscribe kwa taarifa nyingi zaidi.